Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.
Yes, mambo vipi watu wangu wa nguvu, karibu sana DSJ TV. Hii ni kila siku ya Jumatano kama ilivyo kawaida yetu, tunakutana hapa kwenye Ongea na Puta, na kila siku ikifika muda huo tunakuwa na mshikaji wangu kupiga stori za kimapenzi, kazi, elimu na familia kwa ujumla. Na leo tupo na Director Onesmo kutoka Wasafi Media. Tutapiga mastori kibao na labda kifupi, halafu tukirudi stori zitakuwa nyingi sana.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Director Onesmo, karibu sana bwana.
Naam. Asante sana.
Mimi nashukuru sana kwa kuitikia interview yangu, kwa kuweza kuja kwa wakati kabisa, kwa sababu sio rahisi kufika hapa.
Eh, kabisa.
Mimi nakufahamu kama Director Onesmo kutoka Wasafi FM na Wasafi TV. Lakini kuna wengine wanakujua kwa njia nyingine kabisa. Onesmo ni nani?
Onesmo ni kijana kutoka Singida, anaishi Dar es Salaam, baba wa watoto wawili. Ni mfanyakazi wa Wasafi, lakini ni mwanatasnia au mwanazuoni wa mahusiano na afya ya akili. Yeah.
Mwanazuoni wa mahusiano na afya ya akili. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Unafanya kipindi cha Maravidavi.
Cha mahusiano.
Cha mahusiano ambacho kinaitwa Lavidavi.
Kinaitwa Yeah.
Umefanya kazi kwenye hiko kipindi kwa sababu ulikuwa umesomea mahusiano na afya ya akili, au umefanya kazi hiyo kwa sababu ndio kitu ambacho uliambiwa ufanye kazi hiyo?
Kwanza mimi, watu wengi wasichokifahamu, mimi sikuwa nipo kwenye hicho kipindi. Na mkataba wangu au kilichonileta Wasafi, mimi nililetwa kama mtu wa michezo, mpiga picha wa michezo. Kwa hiyo hicho kipindi cha Lavidavi mimi naingia ni siku ambayo Diva tulienda kumpokea kama presenter mpya.
Ndio.
Tulikuwepo wapiga picha wengi pale na kakangu Derrick alikuwa mkuu wetu wa digital kipindi hiko. Mimi nilikuwa naingia kufanya kipindi cha Sport Court. Na Diva alikuwa anaingia usiku huo. Kwa hiyo nikaambiwa nibaki kama supportive team kwa ajili ya kukamilisha hilo zoezi la mapokezi yake, ikiwemo pia kupiga picha na kuedit zile nini.
Ndio.
Sasa Diva alipofika, mimi nikapiga picha, sikuwa peke yangu, nilikuwa napiga picha wengine. Lakini nilipopiga zile picha watu wakawa na struggle jinsi ya kuandika caption.
Ndio.
Unajua unapokuwa mwanahabari, mimi ndo taaluma yangu hiyo, lazima uwe flexible. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kwamba niliomba zile picha, nikachagua, nikampelekea Diva. Nikamwambia katika picha hizi unataka zipi? Akaambia tena hizi picha zimekuja, nilikuwa natafuta lini nipige picha hii ni nani? Nikamwambia ndio mimi. Akasema basi sawa. Akamwambia bosi, bwana sitaki nibadilishiwe mpiga picha, namtaka huyu huyu. Sasa akaambia huyu yupo kwenye mchezo, akasema wa michezo watafute mtu wao, mimi huyu huyu. Basi mimi nikamwambia mkuu wangu wa digital, nikamwambia acha ni post caption, nikamwambia tulia, kaandika. Unaona mabosi waka appreciate, wakashangaa, imekuwaje? Yani haya maneno umetoa wapi?
Ndio.
Yeye mwenyewe akaguswa. Tukaenda tukafanya kile kipindi, nikaamua nikapewa zile clip nikate nitengeneze head title nini caption. Sasa wakati na nimefanya vile, mwitikio ukawa tofauti. Huyu kwenye michezo alikuwa anasubiri nini? Huku ndo kwake sasa.
Ndio.
Lakini mimi nimefanya kazi yangu kama mtu wa digital, kama wewe ambavyo ni mtangazaji umefanya kazi yako ukamaliza. Kesho yake pamekucha, mimi naingia kipindi cha asubuhi cha michezo. Hey, ambayo tutakuwa overtime, pige mpaka Lavidavi. Nikafanya, baadaye wakabidi waanze kutaka kunitoa kwenye michezo niende Lavidavi. Ikawa mzozo sana watu wa michezo, kwa sababu tulishakuwa tumetengeneza familia kabisa, kina Edo Kumwembe, sijui kina Ricardo. Yaani ilifikia hatua, yani maneno mengine yalikuwa hadi magumu sana kati ya viongozi na wale. Lakini Diva alisema, yani mimi mtaka niendelee na kazi, namtaka huyu.
Kwa hiyo Diva nafasi yake yeye kubaki pale Lavidavi.
Sio kubaki, mimi kuingia
Lavidavi. Kuingia Lavidavi na mpaka leo kubaki kwa sababu yeye ndo alikuwa anakuhitaji uwe mpiga picha wake. Okay.
Basi kaenda, mimi nikaendelea kufanya Lavidavi. Sasa kuna siku nilipata nafasi tu, kulikuwa siku kuna kitu gani, nikaitwa nizungumze kwenye mic. Nilipozungumza Diva baada ya kipindi akaniambia, wewe umejisikiliza ulivyoongea? Nikamwambia mimi nimeongea, si uliniita niongee tu.
Ndio.
Nikaongea.
Kaondoka, akaniambia no, kuna kitu cha ziada wewe. Kwa hiyo by the way mimi ni mtangazaji by nature yani.
Ndio. Ndio.
Yani by nature mimi ni mtangazaji na nini, lakini nilikuwa pale Wasafi nimeficha hicho.
Ndio.
Sasa baada ya hapo na siku Diva akaja akaumwa. Mimi nikiwa ni digital expert tu wa kipindi.
Ndio.
Kazi yangu ni kukata clip na kupost na kuandika heading. Lakini zile heading kila nilikuwa nikiandika ni watu wanaona nalenga content zile zile.
Ndio.
Ikafikia tu yani kuna sometimes watu wale wengine wanatolewa mfano kwangu mimi.
Ndio.
Unaona yule pale clip zake zinaenda afu anapost usiku, unaona? Yani kwamba yani ikawa hivyo. Sasa Diva alikuja akaumwa ghafla. Alipoumwa ghafla na ni tulikuwa tuna matangazo, nakumbuka watu wa Condom ndio walikuwa wanadhamini kipindi. Diva anaumwa na mimi ndo niko pale. Nilikalia kile kiti.
Kwa mara ya kwanza.
Nilipokalia kiti kwa mara ya kwanza, yeye mwenyewe alishangaa. Wote yani ilikuwa ni gumzo. Sasa baada hapo mimi nikamaliza kusoma mention nini, nikafanya fanya tu vitu vyangu nikaenda mbele. Lakini mwitikio ukawa tena mkubwa.
Ndio.
Ikabidi nianze sasa kusogea karibu na watu wenye hiyo career vizuri.
Ndio.
Nikaenda nikaanza kushare vitu na kina Chris Mauki, soma hapa, soma hapa, soma hapa, soma hapa, soma vile, soma hivi. Kwa hiyo nikaanza kusoma sasa mambo ya mahusiano, sio ya kimapenzi tu, hata ya mtu na mtu, yani mahusiano ya jamii kwa ujumla.
Ndio.
Nikasoma kwa muda mrefu sana, lakini ndio vilikuwa vinanipa improvement vya kuwa mbunifu zaidi kwenye nani. Ghafla nikafanya producer wa kile kipindi.
Ndio.
Ghafla Diva akasema sasa mimi sihitaji mbadala wa mwingine, wewe utakaye kuwa hapa mbadala wangu mimi.
Sasa.
Hii taaluma sitaki ukaitumie nje hapa. Kwa hiyo ikafikia hatua mimi na Diva tukatengeneza combo nzuri sana. Na ndio maana pamoja na yote huwa nawaambiaga watu Diva mimi ndio mtu aliyenitambulisha kwenye tasnia na kuniamini kwa 100% kabla ya uongozi wa juu wenyewe kuniamini.
Ndio.
Kwa hiyo Diva ni mtu ambaye namheshimu sana na ni mtu ambaye nampa heshima yake sana kwenye career yangu, kwa sababu yeye ndo aliyenishika. Nilikuwa nafanya kazi, nalipwa mshahara, naonekana, lakini yeye ndo alikuja kuiaminisha ofisi kwenye kitu kingine, kwamba huyu mtu hamna haja ya kutafuta mtangazaji wa kiume Lavidavi Onesmo.
Ndio. Huyu anaweza. Sasa.
Kwa hiyo nikaa hivyo hadi leo, ni producer, mtangazaji, mchambuzi wa mambo ya mahusiano. Kwa hiyo nilibidi nikasome vitu. Hakuna shule ya mapenzi, lakini unasoma mahusiano, afya ya akili, mind therapy ni shule ambayo unaisoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilisukumwa hivyo pia baada ya kuona hili janga ni kubwa sana kwenye jamii.
Ndio.
Watu wengi wanajiona wako sawa, ila ndo wamechanganyikiwa. Na aliyechanganyikiwa ndo anamwambia mwenzake kwamba yeye ndo kachanganyikiwa. Kwa hiyo ni mtiti ambao upo kwenye jamii.
Sasa.
Sasa hicho kitu kilinisukuma, na mimi nilisha kupitia depression kipindi cha nyuma, ilinisukuma nisome pia hicho kitu kwa ajili ya kujua mtu ukiwa kwenye situation hiyo unatatua vipi. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Nini kilikukuta?
Mimi nilipitia trauma moja ya babangu alitaka nisomee kitu kingine, na mimi nilitaka nisomee journalism. Kwa hiyo alinidampu.
Eh.
Alinidampu. Nimeteseka sana. By the way, mimi ndo ni graduate wa DSJ 2011.
Ndio.
Kwa hiyo nimeteseka sana kipindi hiko cha nyuma, na bahati mbaya alikuwa na uwezo, bahati nzuri ana uwezo wa kunisomesha ninavyotaka, kunipa ninachotaka, lakini kwa sababu ya nilichokuwa nakitaka mimi hakitaki, kwa hiyo ikawa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ile trauma ilikuwa ni hivyo. Ni story ndefu sana, nikisema ni hadithi hapa tutakuwa na vipindi hata 20.
Kwa ufupi, wewe ulikuwa unataka usomee journalism. Baba alikuwa anataka usomee kitu gani?
Alikuwa anataka either niendelee form 5 au nikasomee sheria. Sababu baba pia ni mbobevu wa masuala ya sheria, ni mwanasiasa, alishakuwa msaidizi wa meya pale, naibu meya pale Singida muda mrefu.
Ya sheria.
Kwanza alianza kuwa makamu, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji, kaja kaenda kupumzika siasa kidogo. Yaani ni kiongozi ambaye serikalini ana profile yake kubwa
Sasa hivi baba yupo proud na wewe kwa kitu ambacho unakifanya?
sana sana, vibaya mno. Na yeye katika watu ambao ni mashabiki zangu, yeye ni namba moja, vibaya mno. Sababu kila ninachofanya kwenye kipindi usiku nikimaliza tu, yani ninapomaliza tu kipindi, pap, simu ya kwanza mara nyingi ya kwake saa 6 usiku.
Ndio. Eh. Okay.
Ananiambia, bwana wewe kuna hiki ulizungumza, lakini hiki kiutaratibu unajua kimekaa 1 2 3 4 5 6 7 8.
Ndio.
Sio, unanielewa? Yaani ananieleza, kwa hiyo na vitu vingine ananieleza, napata kitu kingine tena cha kufanya kesho.
Nakuelewa.
Na muda mwingine anakuwaga na wewe uongee ile ujue sisi wazazi tunakufuatilia, kwa hiyo usije ukavuka mipaka. Nikamwambia baba, mimi nipo kazini kama ulivyo kazini. Kwa hiyo ni shabiki yangu sana na yeye mwenyewe ananiambia gambia ningekuelewa ningewekeza mapema sana kwako.
Okay. Kwa anajutia kuto kukusomesha.
Kuna namna anajutia, na kuna mkubwa akosei.
Lakini mkubwa akosei.
Na mimi namshukuru sana babangu kwa kufanya vile, kwa sababu kumenifanya niwe na adabu na maisha, na pia mimi sio mtu wa kujichanganya. Huwezi kunikuta klabu. Ukinikuta klabu nina kazi.
Okay.
Ukinikuta sijui nimekaa baa na mtu labda na mazungumzo na yaani mimi unavyoniona hivi ni mtu wa kazi muda wote. Kwa hiyo nimeanza kujifunza kujitegemea mapema sana. Na hiyo hali na ilitokana na maneno aliyotamkia baba. Baba aliniachia maneno magumu sana. Kwa hiyo nikataka kusema sasa nikiteleza, nikicheza na maisha naweza
You are watching Dsj TV, the Courage Television.
nikampa sifa yeye kwamba mnaona niliwaambia. Kwa hiyo nikaona mambo ya kujichanganya duniani huku achana nayo.
Kwa faida anayetutazama pale, baba alikutamkia maneno gani magumu sana ambayo unahisi haya nikiteleza
Aliniambia nitakufa, sitamaliza mwaka. Aliniambia
kwa kipindi hicho?
nitapata ukimwi sababu nakimbilia fani yenye wanawake wengi.
Sasa ni habari.
Aliniambia maneno vigumu vigumu sana, vitu vigumu. Yaani aliniambia vitu vigumu. Na aliniambia katika wanangu wote wewe sikutambua.
Da.
Tafuta baba yako unayemsikiliza. Kwa hiyo sasa nikaona yani sitaki kucheza. Kwa hiyo baadaye mwenyewe hivyo hata kuna ndugu wengine walikuwa wamenikataa. Lakini baadaye mtu anakulazimisha, yani mimi mjomba wako fulani.
Ndio. Baada ya kutoboa sasa. Okay.
Kwa hiyo yani nilipitia hicho kitu.
Sasa hivi wewe ni baba watoto wawili.
Yeah.
Ipo siku nayo utakuja kumchagulia kitu ambacho unakipenda wewe kwa watoto wako?
Hapana, hata siku moja. Na sitaki kumchagulia mtoto wangu kitu cha kufanya kwa sababu huyu wa kwanza ambaye mkubwa yuko form 1, tangu akiwa mdogo ni mtu anapenda sana fashion na mapishi na anaimba sana.
Ndio.
Kwa hiyo ambacho mimi nimekifanya ni kwamba kumtengeneza awe mwimbaji msomi, awe fashionist msomi, awe mpishi msomi.
Msomi.
Na ndio maana ninapomtolea mifano.
Sasa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe future yake anaiona ni ya kuwa yeye mwanamuziki msomi.
Sasa.
Ananiambia baba, nikishindwa sana nitakuwa askari.
Ila askari msomi.
Ila askari msomi. Na wiki iliyopita nilikuwa naye, akamwambia baba, ukitaka kuwa mwanasheria unachukua combination gani? Nikamwambia soma arts.
Anataka kumfuata babu yake.
Akaniambia arts, sawa, ndio mwanasheria yeye. Na nimefikiria sijui niwe polisi au, nikamwambia wewe utakachoona. Ila nikienda polisi nitaimbia bendi yao. Kwa hiyo akili yake iko kwenye muziki na nini. Kwa hiyo ninachokifanya ni hicho, kwa sababu mimi mwenyewe kinachonilisha ni kipaji. Yeah. Kwa sitaweza kuingia kwenye swala hili.
Kama producer wa Lavidavi, miezi 7 iliyopita kuna tukio lilitokea la mgeni aliyekuja kwenye studio zenu, kipindi chenu ambacho wewe ndio producer wake, Bushoke. Lakini kuna sintofahamu ilitokea mpaka leo hii hatujapata kauli yoyote kutoka kwako wewe kama producer wa kile kipindi. Nini kilitokea?
By the way, ile tukio linatokea mimi nilikuwa Dodoma. Dodoma nilikuwa kwenye Dodoma Marathon. Kwa hiyo pale ofisini sikuwepo. Na kila mtu anapokuja pale kwenye interview kichwani kwake hatuoni.
Ndio.
Hata mimi nimekuja hapo siku naweza nikatukana katikati ya kipindi ila hukuwa unajua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi sikutakaga kujua hicho kitu tena. Mimi ni mtu ambaye sipendi vitu vibaya. Yaani nikisikia wewe labda umegombana kama umeoa na mkeo, sitaki kujua habari za kugombana, nataka nisikie mmepatana. Kwa hiyo hata hicho kitu kila mtu alikieleza anavyojua. Mimi namjua mtangazaji wangu, najua ueledi wake. Kwa hiyo sikutaka kuwapa airtime watu na mmeona basi natosha. Kwa hiyo sikuwa kwenye tukio na siwezi kulizungumzia hilo tukio kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa ni ya kiutawala zaidi, wao ndo walichukua hatua viongozi basi.
Okay.
Yeah. Lakini ni matukio mengi yanatokea ambayo ni zaidi ya hayo. Muda mwingine anakuja mtu kwenye interview amefika amelewa.
Shakuwa kwenye visanga vingi tu hivyo. Kuta mtu amefika amelewa, unamwambia bwana hatuwezi kufanya interview, anakutukana. Muda mwingine unafanya interview na mtu unashangaa boyfriend wake au amekuja juu pale anakuja. Yaani kuna vitu vingi ambavyo nyambioni, lakini kwa issue ya Bushoke na Diva ni swala ambalo lilitokea mimi nikiwa sipo.
Sasa Onesmo, natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako kama mtu ambaye umesomea afya ya akili lakini pia unafanya tasnia ya habari kwenye sekta ya mahusiano. Unahisi ni sawa kwa kijana wa mwanaume na kijana wa kike kupublish mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii?
Kunaweza kuwa kuna usawa na sio usawa. Lakini kwa nyakati tulizonazo sasa hivi sio salama sana mwanaume au mwanamke kuposti mpenzi wako mara kwa mara. Sababu gani nakwambia hivi? Kwa sababu tunapokuwa kwenye maisha ya mahusiano, wewe unaweza kuwa kwenye level ambayo sio mwanamke wako anaitaka. Na mwanamke wako anaweza kuwa kwenye level ambayo sio wewe unaitaka. Upo naye.
Ndio.
Lakini unamtamani Ramla pale.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Lakini umefanyaje ndo yupo Lulu yuko pale.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Umeelewa?
Nakuelewa sana.
Sasa unapomexpose mpenzi wako, kuna wakina Onesmo ambao hela zao hazina kazi kwa mfano. Wanamwangalia mtu. Kuna wazee wakishikaga simu hivi wanafanya hivi vidole
Wana zoom in, wana zoom out.
Wanaitanua hivi. Wewe uko zako huko unahangaika, utaenda uingie huku tokee huku ndo mle, utaingia. Kwanza mpenzi wako siku anakuja, unatoka naye, unapiga picha zako, unapiga picha, mkienda chooni mpiga picha, ukienda bafuni, yani inafikia tu unamwacha na nguo nguo zinaonyesha maungo yake, yani unaposti unaposti. Anaona na watu millions. Simu account ya kwake Instagram.
Ndio.
Mambo poa. Mzima mzima. Namba ipi inapokea hela? Wanawake wachache sana wa maisha sasa hivi wanaweza wakauliza kwamba wewe ni nani unataka kunitumia hela? Atakachokifanya ni kutuma namba.
Ndio,
Atatumia 200,000, ataambiwa kanunue kuku ule. Kuna kuku wa 200,000. Hiyo 200,000 ana miezi 10 hujawahi kumpa 20,000. Umecheza sana 10,000.
Ndio.
Anatumia 200,000 akale kuku. Afu jamaa hamtafuti. Nani atamtafuta mwenzake?
Aliyotumiwa 200,000.
Kujipendekeza, asante. Wewe hujui chochote kinachoendelea. Mnaendelea kupostiana. Huyo ni mmoja, anakuja mwingine, hi hi, you looking so good. Oh, thank you. Uko wapi? Niko Dar, sehemu gani? Sehemu fulani. Tunaweza kupata lunch pamoja. Sijui nini nini. Poa, japokuwa niko busy, anamtia tena hela. Vipi, uko free twende Zanzibar siku moja? Haja kudanganya. Anapandishwa ndege. Afu akifika kule jamaa analala chumba hiki, yeye huku. Yaani anamvuruga tu akili. Akirudi hapa elewi. Amemwona wapi?
Mtandaoni.
Lakini pia same as kwa wanaume. Sasa hivi kuna wanawake wanatamani wanaume. AtakuDM. Can we be friends? Haya, anakuenda kwenda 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 kwenda, anaanza kukunasa akili. Pole, umechoka na kazi. Unatakiwa upate massage. Huyu Mwajuma wako hajawahi kukuambia swala la massage. Unaenda anakukanda mara mbili tatu, he, kuta hoi. Siku mbili tatu, he. Mwanamke wako anaona mbona umebadilika sasa hivi? Inakuwaje? Kademu umekapata mtandaoni. Kwa mnajikuta sasa pale mkikaa wote, kila mtu ana cha kwake alichokipata mtandaoni. Baadaye sababu ndogo sana, umebamiza mlango, umenipasua ngoma za masikio, tuachane. Ukihema unavuta hewa nyingi sana, mimi nakosa hewa, unataka nife uniue, tuachane, unapumua sana. Yaani sababu ambayo ukichukua watu Lakini kumbe ili mimi nipate nafasi hiyo.
haina mashiko.
Kwa hiyo kumposti mara kwa mara mpenzi wako mtandaoni kama unamuuza. Ndio maana tunachukulia mfano kama kina Kiredio, kina nani, watu wengi walioathirika hivyo. Kiredio na hakika kama kaachana mpenzi wake wana mgogoro. Ni kama alikuwa anamuuza mpenzi wake pia. Kwa kumposti mpenzi wako mara nyingi mtandaoni kama unamuuza. Ndio maana hata muda mwingine ukiona mwanamke anajiweka weka status au mwanaume anajiweka weka status, anaposti status kila anajiuza. Yaani unajiuza, ndio simu ni yako, lakini Yani for good manners, yani why you are posting always, yani una post picha 50 za kwako status za kazi gani? Kwa hiyo unatakiwa uwe smart sana. Mke wako ni birthday yake, muishi, tulia. Imekaa kaa muda fulani, mmetoka dina pamoja, piga ka selfie, post. Anniversary yenu post. Basi. Lakini mpenzi wako yani unamwanika kila kona, yani unajua kuna unaweza ukawa hii tabia ya kupost post, unaweza ukatekwa. Au tu mbaya wako ulishamtapeli kimapenzi huko, ameshaona mwanamke wako wewe una post post, anakufuata huko, anafanya tukio lolote. Kwa hiyo sio sahihi sana kupostiana kupitiliza, ila ni sahihi kumposti mpenzi wako.
Okay. Sasa nimepata funzo zuri sana kwa sababu kiukweli kama ulivyosema, sasa sio tu wanawake, sio tu wanaume wanaotaka wanawake, hata wanawake pia wanatutaka sisi wanaume. Kwa hiyo tuwe makini sana, la sivyo kila siku tutakuwa tunapoteza wapenzi wetu kisa watu wenye hela kama nyie.
Sio mimi sina hela bado.
Kama mume halali sasa hivi na baba watoto wawili, ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea katika maisha yako ya ndoa ukasema da, huu ndo wanaume sasa?
Kufiwa na wanangu.
Pole sana.
Asante. Nilifiwa na wanangu mfululizo. Yaani by the way, kama Mungu angekuwa amenyosha mkono wake, mimi sasa hivi ningekuwa na watoto watano. Na mimi napenda watoto, kwa hiyo ningekuwa na watoto watano, lakini bahati mbaya niliwazika wanangu kwa kufuatana sana. Hata ukienda makaburi yao utakuta yamefuatana. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo hasa mtoto aliyeniumiza sana ni alifariki 2024. Ndio aliniumiza sana kwa sababu ilikuwa ni mtiti. Yaani unajua kuna tukio linakupata unahisi ni movie. So ilipelekea mke wangu hadi alikimbia nyumba. Harudi tena pale, tafute nyumba nyingine. Kwa hiyo ilimvuruga kisaikolojia, ilivuruga familia, ilivuruga nini. Sio kuvuruga tuachane, yani tulikuwa kwenye stress na hofu sababu 2023 mwezi ule mwezi wa 11 tarehe zile zile tumezika mtoto. 2024 tarehe zile zile mwezi ule ule. Sasa inakuwaje mwezi huo huo mmoja mwaka ndo tofauti wanafariki watoto? What's next? Kuna nini kipo nyuma yake? Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambao mimi kama mwanaume kusimama, kwa sababu mwanamke alitakiwa nione nikiwa imara, watu wanaonizunguka walitakiwa nione imara. Kwa hiyo ni tukio ambalo binafsi yani hivyo lilinichukua sana vibaya mno. Yani ilifikia hatua nilimwambia Mungu, sasa ina maana wewe unipendi au? Unaona? Na lingine ni hivi juzi nimepata mtoto wa kike, lakini akawa amepata complication, akawa ICU muda mrefu. Pale kama ungekuwa una roho ndogo mwanaume, unakimbia unaitelekeza familia, kwa sababu pesa kwa siku moja unaweza ukalipa hadi 600,000 pale Muhimbili. Sasa amekaa more than 2 weeks. Kwa hiyo yani nilimaliza hela zote hadi sasa hivi mimi nikiambiwa ni duniani hapa nitoe 10,000 niupewe dunia, sina. Nimemaliza pesa zote kabisa, nimerudi zero, uchumi umeyumba kabisa vibaya. Kwa hiyo nimefikia tu yani kwamba kuna wakati nimemwachia Mungu yani, lakini Mungu amenisaidia, mtoto wangu alitoka ICU anaendelea vizuri sasa hivi, ndo nimeanza kutoka kuanza kufanya majukumu yangu. Lakini wakati hatupo kwenye ndoa mambo yalikuwa yanaenda tu, tulikuwa tunazini tu hivi hivi. Unajua ukiwa upo kwenye ndoa ndio changamoto yake. Shetani siku zote alivyo. Shetani hapendi ndoa. Shetani hapendi ndoa. Shetani anapenda watu wawe wanazini na nini. Ila kusema ile kuwa kwenye ule mfumo kwamba kwenye maadili ya Mungu na nini ndoa ziende, shetani hapendi hicho kitu. Kwa hiyo situation iliyokuwa imejitokeza ni yani baada ya kufunga ndoa, hizo situation za watoto kufariki na nini na nini, ni situation ambazo ni za shetani. Na what I believe ni kwamba Mungu ananiandaa mimi kuwa mtu mkubwa sana, na ndio kitu ninachokiona. Mungu amenipa kibali kikubwa. Kwa hiyo ni vita ya kiroho. Maana mimi kati ya watu ambao wanaamini Mungu yupo kwa vitendo na ishara, mimi mojawapo.
Yaani mimi Mungu yupo sio kwa kuhadithiwa. Mimi nimeona vitu anavyofanya yeye. Kwa hiyo yani usije ukaniletea habari zako sema Mungu ni nadharia tu, sijui Mungu nani. Brother, Mungu yupo. Yaani wewe shida ni moja tu. Hujapita kwenye njia ya yeye kukuonyesha yupo.
Okay.
Kuna siku una milioni 100 lakini unahitaji kudra ya Mungu uchomoke ulipo. Mimi nimeshuhudia mtu ana pesa nyingi anakufa. Yaani anakufa, ana pesa nyingi za kwenda kila sehemu duniani akatibiwa, anakufa. Lakini maskini ambaye kula kwake kwa manati anaishi. Ndugu yaani ananusurika, ndugu anaanza kuchanga mwenye 5,000, mwenye 10,000 mpaka anachomoka hospitali. Kwa nini? Alipokuwa na zile mali alisahau kama Mungu anatakiwa akumbuke. Yaani unatakiwa umkumbuke Mungu muda wote. Kuna kitabu kwenye Biblia unapopata wanakuambia fedha na dhahabu vikiongezeka kwako, mali zako zote zikiongezeka, moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu wako. Vyote ni mali yake Bwana, tumepewa kwa neema yake. Watu wa Biblia watajua nimetokea wapi. Kwa hiyo sometimes tunatakiwa unapopitia wakati mgumu
Ndio.
usilie. Ni sehemu ambapo Mungu anakuweka kwenye daraja la kwenda kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nilipitia hizo changamoto na nimemuona Mungu yani live akifanya vitu vikubwa mpaka leo.
Kwanza pole sana. Pole sana kwa sababu kupoteza watoto sio kitu cha masihara.
Asante.
Pole sana. Lakini sasa Onesmo, nataka nikurudishe darasani kidogo. Nataka kujua afya ya akili ni nini na inawaathiri vipi vijana wa Kitanzania?
Afya ya akili haina maana yake, lakini tunapozungumzia tatizo la afya ya akili, tuseme tatizo la afya ya akili ni ugonjwa wa kisaikolojia mara nyingi unaotokana na majanga ya kimazingira, ya kifamilia na ya kiakili. Mfano, tunapozungumzia matatizo ya kimazingira, mtu anaweza akaathirika kutokana na mazingira, lakini ya kifamilia mtu anaweza akaathirika kisaikolojia au kiakili kutokana na mazingira ya familia, anaona nini anachokiona. Lakini pia yani imegawanyika katika nyanja mbalimbali, pia hata uchumi hivyo. Lakini afya ya akili, tatizo la afya ya akili ni nadharia inayotokana na matatizo ya kimazingira yanapo catch kwenye akili yako, matatizo ya kimaisha yanapofanikiwa kuimudu akili yako, sababu ili usiwe na tatizo la afya ya akili inabidi wewe ndio ya control matatizo au control furaha. Unajua hata ukiwa na furaha iliyopitiliza, ukutana tu na mtu muda wote anacheka cheka tu muda wote, huyo ana shida ya afya ya akili.
Sasa mimi binafsi naweza nikajigundua kwamba mimi nina tatizo la afya ya akili?
Hapana. Huwezi ukacheza mechi brother ukatoka ukajishangilia mwenyewe. Sisi tunaokuona huku ndo tunajua bwana wewe umecheza umeubonda au ulikuwa unapuyanga. Kwa hiyo huwezi ukajigundua kwamba wewe ni mwehu hata siku moja.
Sasa
Ila sisi, na sio kila mtu anaweza kutambua. Sisi wenyewe ambao tuna elimu hiyo ndo tunaweza kujua. So hata sisi wenyewe pia tuna majanga ya afya ya akili. Tunaotatua hizo vitu. So mimi kuna wakati naweza nikalala nikaanza kuota matatizo ya mtu. Kuna wakati mtu ananieleza shida zake zinaanza kunitesa mimi. Yaani shida za mtu nazifikiria mimi. Ndio unanielewa? Kwa hiyo wewe huwezi ukajigundua. Na mara nyingi ukishaona wewe tayari unaanza kuwaona wenzako vichaa, ujue ndio usha graduate kwenye ukichaa sasa.
Sasa ukishamjua kwamba huyu mtu ana tatizo la afya ya akili, kuna dawa moja kwa moja kwamba dawa hii inatibu tatizo hili?
Hatuna dawa hizo. Dawa ya afya ya akili ndio maana nimekwambia yapo mazingira mengi.
Ndio.
So wewe unaweza kusema afya ya akili usimzungumzie mtu mwenye mtindio wa nini? Wa ubongo. Tunawazungumzia watu ambao wana stress za kupitiliza. Kuna watu ambao wao hawaoni matatizo. Wana furaha za kila siku za ovyo ovyo, yani mtu haoni tatizo, haoji. Kuna mtu aliyeathirika na majanga. Ushaona kuna mtu anakuambia njia hii sipiti.
Ndio.
Kuna mtu anakuambia mimi kuanzia leo wanaume basi. Kuna mtu anakuambia mimi kuanzia leo yani mwanamke mweupe hata aje hivi. Kuna mtu anakuambia mimi mwanaume mwenye kitambi anipende hata siku moja. So alipigwa tukio ambalo limeshindwa kutoka kwenye akili yake. Kwa hiyo dawa ambayo inapatikana sio ya kunywa.
Kuanza kumweka sawa sasa. Ndio maana watu wanalipia session.
Okay.
Mwanza unamchukua, unamtengenezea mazingira ya kuamini kwamba sio vibonge wote wenye vitambi ni wako vile kama yule wa kwako. Wewe tu ulikutana na yule mwenye kitambi mwehu, kuvuruga 1 2 3 4. Sasa hapo ndo unaingia sasa kwenye hizo session, utakaa naye hivi na hivi. Ndio maana matibabu yale Tanzania bado watu hawajayapa thamani, lakini unapoenda kwenye nchi za wenzetu watu wanalipia hela nyingi sana kuonana na mind therapist. Kwa hiyo hakuna kidonge, lakini kuna situation ambazo watu wanakaa nazo. Mfano kwa mtu mwenye shida ya afya ya akili, ushakutana na mtu ambaye anakuambia yani puta wewe, yani kila ukikutana naye ndo anakuona una makosa tu, una makosa, yani puta bwana, yani akienda yana Frank, yani bwana, yani kila ukikutana naye analaumu, anakosoa, analaumu, anakosoa.
Tatizo hilo.
Hilo ni ugonjwa. Lakini ukikutana kuna mtu yeye kila kitu anasikia yani hana haoji yani kila kitu anaitikia ana shida. Na unakutana na mtu mwingine tu hampendi mtu, yani mimi Frank simkubali. Ana shida gani? Simkubali tu.
Tatizo nalo.
Tatizo. Kuna wanawake wengine akitongozwa na mwanaume anamchukia yule mwanaume. Ni tatizo, anatakiwa atafutwe. Kuna wanaume wengine akimuona mwanamke yeye ndo ana sweat, yani anamuita, anatetemeka yeye, anaona Mungu wangu leo sasa imekuwaje hapa, atashindwa, ataondoka. Lakini mwanamke akishaondoka mistari inashuka kibao. Namwambia kabisa pale naua. Lakini yani imekuwaje hapa? Kuna mwanaume mwingine akiwa na simu anaongea mwanamke achomoi, akikutana naye live. Lakini kuna watu ambao wana mtazamo, watu wenye negativity, wale wengi wana ndoa na shida hiyo. Yaani watu ambao anaamini ukimwi unapatikana kwa kujamiana. Kwa hiyo akijamiana na mwanaume bila kupima anaweza akakonda hata kabla ya kuwa na ukimwi. Anaona ameshaupata. Ameona ajali ya pikipiki, mtu kaanguka Manzese, anaamini pikipiki zinaua moja kwa moja. Yaani yuko hivyo, anakaa anajua ukiwa hauna hela umerogwa. Mimi nishakutana na mtu mmoja aligombana na mkewe kwa kitu cha kijinga sana. Yule dada alimwachia mtoto simu achezee. Yule mtoto akaweka ile don't disturb.
Ndio.
Unapoweka ile, mtu kila anapopiga simu inaonekana iko nini? Busy.
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume alitoka kazini kaja akapanic. Anamkuta mwanamke anafua. Kia ni kibao. Unaongea na mahara zako muda wote. Matokeo yake yeye mwanamke anaanza kuitafuta kwanza simu yake
iko wapi?
Ikawa mtiti mwanamke kaumizwa jicho, akasema unanipiga kwa nini hujaniuliza? Mtoto ndo ana simu kumbe. Kisha simu ina mate kibao ya mtoto. Anaangalia kuta mtoto kaweka pale. Mwanamke akasema okay, kumbe wewe akili zako hujui kuuliza.
Sasa
Safari, ngoja nimalizie hapo. Sasa huyu bwana akaja kwangu anataka aongee amrudishe. Kumbe ilikuwa ni tabia yake. Yaani jamaa akimtafuta mwanamke hapatikani. Amenizimia simu nyumbani. Anafika pale kumbe umeme hamna. Akipiga simu anatumika. Yaani yeye ni anaona mwanamke anaongea na hivyo. Lakini mwenzake anakuta mwenzake akimpigia simu hapatikani, anatulia. Vipi baba, uliishiwa chaji? Ndio. Sawa. Sasa hao watu wenye ugonjwa wa kutokujiamini. Kwa hiyo yule bwana tulikaa naye na nini akatibika. Yeah.
Hivi ni wakati sahihi? Wakati sahihi wa mwanamke au mwanaume kuingia kwenye ndoa ni umri gani?
Kwanza ndoa sio kitu cha kupangiwa. Kabisa. Ndoa sio kitu cha kupangiwa, mahusiano sio kitu cha kupangiwa. Kwa sababu kwanza usioe kwa vibe. Na usiolewe kwa vibe.
Ndio.
Usiolewe kwa shinikizo na usioe kwa shinikizo. Unakuta vijana ambao wako kanisani anaoa ili afurahishe wachungaji.
Ndio.
Huyu naye anaolewa ili afurahishe hivyo. Ndio maana ndoa nyingi siku hizi hazidumu kwa sababu nilimpa mimba Ramla, sawa, wazazi wake wamesema binti yetu huyu taenda naye tu.
Take babu, wewe hapo huyu umempa mimba bila kutegemea.
Usitaki.
Sio, naelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Ramla utaenda naye. Sijampenda, mimi nilikuwa napiga endelea mambo yangu. Kwa hiyo Ramla ataishi kwa mateso sana ile ndoa. Huyu atakumbuka kuna mtu fulani mbele, yeye moyo wake ulikuwa upo pale. Ataenda kule. Ataanza kumfikiria yule aliyekuwa moyoni mwake. Kwa hiyo huyu anaishi na mimi ila moyo wake uko kwa Frank.
Mtu mwingine.
Na mimi moyo wangu upo kwa Lulu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa hapo.
Kwa sababu gani tulioana? Huyu aliambiwa na baba yake.
Kwa umepewa mimba lazima uolewe naye.
Olewa. Ehe. Lakini mimi sikuwa kwenye tayari umri wa kuishi na mwanamke. Lakini kama ningekaa na Ramla nikamwambia Ramla, unaonaje kutokana na namna ambavyo tuko hapa sasa hivi? Je, ni wakati sasa sisi kuoana? Ramla akaniambia okay, mimi naona bado kuna mambo yangu
Sijamaliza.
Hebu ngoja. Ramla naye anaona hapa bwana kuta nimemaliza mambo yangu sasa. Kwa hiyo vipi nilete barua? Ndio. Yaani yeye mwenyewe anasupport ile mipango. Mipango. Unajua kuna watu wewe unaweza kukuta mmeifunga ndoa ila hamjaoana.
Ndio. Kumbe kufunga ndoa na kuoana ni vitu tofauti hapo.
Tofauti.
Tofauti yake uko wapi?
Kuoana ni hivi.
Kuwa pamoja, kuwa kitu kimoja.
Kufunga ndoa mmefunga tu. Kuoana maana yake Ramla anapokuwa najua. Jamani wasikilizaji, msichukue vibaya. Ramla ni cameraman au kamera person hapo nyuma. Kufunga ndoa, yani wewe utajua mwenyewe. Tupo hapa.
Ndio.
Basi. Lakini kuoana kuna taarifa za mwenzako, kuna kila kitu.
Ndio.
Fanya pamoja. Kwa hiyo watu wengi siku hizi unakuta wamefunga ndoa ila hawajaoana.
Sasa.
Na kuoana ni pamoja na kubebeana madhaifu. Ndio maana ndoa nyingi zinakuwa nini? Zina maisha mafupi. Kwa hiyo Kwa hiyo ndio maana nasisitiza sana kwamba wakati mtu unapokuwa ni tuseme unaamua kuingia kwenye ndoa, kwanza unatakiwa committed na usiwe ni mtu wa option.
Madhaifu habebeani.
Option kivipi? Yaani wewe unaona ngoja niende kwanza, kama ikitiki fresh, isipotiki najua pa kuelekea.
Ndoa haitaki mambo hayo.
Haitaki. Unapoamua uko committed, yani unaingia kwenye ndoa uko committed kwamba lolote litakalotokea I will take over.
Sasa.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Sasa shida inayotokea ni kwamba watu wengi sasa hivi wanaingia kwenye mahusiano kwa mashinikizo au kufurahisha jamii. Mwenzangu ameolewa, acha na mimi niolewe. Lakini hakuna umri sahihi kwamba mradi cha muhimu umeshavuka miaka 18.
Ndio.
Uko mbele wewe kajifie tu, ukapambane na mapenzi. Yakikuelemea utakufa, yakikulemea yani hivyo. Japo siku hizi kwa kadri tunavyoangalia muda wa miaka hii, karne hii, mapenzi yametengeneza vichaa wengi sana.
Kweli eh?
Watu wengi wamechanganyikiwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo siku ya siku yule mwanamke anakuja kukuta jamaa kaingiza demu pale pale ndani ya hostel. Akachanganyika. Yani masomo yalivurugikia pale. Yaani nitaendaje? Kwa sababu unajua tabia za chuo hostel, yani tukio likifanyika watu wanajua.
Ndio, na haraka sana inasambaa.
Huyo ile kitu ilimtesa sana yule dada, ilifikia hatua aliteseka vibaya sana. Sasa yule dada akawa ni mtu ambaye yani unapomwambia swala la wanaume anakuambia ongea habari nyingine nitakuumiza.
Unarudi kule na tatizo la afya ya akili. Okay.
Kwa hiyo nowadays ni hivyo, mapenzi yanatengeneza vichaa wengi, na mapenzi yamefanya watu wengi wawe maskini. Mapenzi yamefanya watu wengi wawe mataira. Taira sio yule anayedondosha udende. Taira ni mtu ambaye anakuwa operated.
Ndio.
Yaani kaa chini, anakaa, haulizi kwa nini.
Anakaa.
Simama juu, anasimama.
Nasimama.
Ili mradi tu asimpoteze yule mpenzi wake.
Anayempenda. Okay.
Kwa hiyo kama umeamua kuwa kwenye mahusiano, Inatakiwa pia ujue yanahusiana na nini. Kuna watu wapo kwenye mahusiano ambao hawajui yanahusiana na nini, lakini cha muhimu yanakuwepo na yeye yupo humo.
Mimi nataka unitajie sifa tatu za sisi wanaume kutambua huyu ni mke sahihi. Sifa tatu tu za mwanamke ambaye anaweza akawa tayari kuja kuingia kwenye ndoa.
Cha kwanza awe anampenda Mungu.
Ndio.
Cha pili awe na heshima. Cha tatu awe na pesa.
Mwanamke awe na pesa.
Mwanamke kama hana pesa kwenye mahusiano ni msumbufu.
Yaani mnasikia?
Yaani ukiona mwanamke ambaye hana pesa kwenye mahusiano ni msumbufu, ni kimeo. Sasa ana mchango gani?
Kwa hiyo wanataka kumwambia mtu ambaye ananitazama saa hizi au anatazama saa hizi kwamba japo mwanaume utakuwa na pesa zako, ila hakikisha kwenye sifa tatu za mwanamke utakaye kuja kumuoa, ya tatu na yeye awe na pesa zake. Asitegemee pesa zako tu.
Kwa sababu leo nikwambie. Unaona ile shati nilovaa?
Ndio.
Amenunulia mke wangu.
Mashaallah.
Mimi ukiniuliza kiukweli, saizi hata suruali yangu kiuno ni ngapi sijui. Lakini nikimpigia yeye hapa, nikimuuliza hivi baby ninavaa kiuno namba ngapi?
Anamaliza yeye.
Chap.
34.
Sijui kiatu navaa namba ngapi yeye.
Okay.
Sijui ni mimi na majukumu makubwa makubwa tu pale nyumbani kuhakikisha vitu vinaenda na nini.
Ada nini?
Mimi suruali nikinunua mbili zinatosha. Lakini yeye ndo ataka, baby unatakiwa hivi hivi bwana, kazi yako sasa hivi unaonekana sana, unatakiwa hivi. Kwa hiyo ana support. Ile mshahara wake mimi sijui ni shilingi ngapi.
Ndio. Na si sawa kujua mshahara wa mwanamke wako au mwanaume wako.
Ni marufuku mwanaume kutumia hela ya mwanamke.
Hebu subiri. Nataka kuwachanganya na kuangalia. Umetuambia sifa ya tatu ya mke bora lazima awe na pesa zake. Ila ni marufuku mwanaume zile pesa kwa ajili yake mwenyewe.
Mwanaume kutumia pesa za mwanamke kwa ajili yake. Na mwanaume ukitaka kudharaulika, tumia pesa ya mwanamke. Kama mwanamke anaingiza bilioni, wewe unaingiza 5,000, na anatakiwa ashuke aishi kwenye 5,000. Ile bilioni yake siku akijisikia kununua maandazi anunue, asipojisikia usihoji kwa wapi.
Ndio. Kwa 5,000 yako kanunue maandazi.
Hivyo.
Okay. Sasa
Lakini mwanaume anayejitambua hawezi akadiriki kutumia pesa ya mwanamke.
Sasa kuna hawa vijana ambao wao wanajiweka mjini hapa wapo smart kila muda kwa ajili ya kuwachota wanawake wenye pesa. Una lipi la kuwaambia?
Ukiona mwanaume anapenda kuoga sana, anabidi umchunguze vizuri kama ni mwanaume kamili. Na ukiona mwanaume anaishi kwa staili hiyo, inabidi pia umchunguze kama ni ana ubingwa au amenyang'anywa. Nikisema hivi nadhani unanielewa.
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo wanaume wengi wenye staili hiyo ya kuogaoga afu wanategemea msingi kiuno, wengi wanakaribia kupoteza ubingwa kwa sababu ipo siku. Na wanaume wengi siku hizi wanaolewa, ndio kitu ambacho kinaendelea, na wanaolewa kwa sababu ya uvivu.
Ndio.
Mimi leo hii nimekwambia nimetoka kule mbali. Mimi nimeamka tangu saa 12 asubuhi. Lakini kuna mtu sasa hivi ndo anaamka sasa hivi, mwanaume rijali.
Ndio. Da.
Utategemea huyu mwanaume ataweza akawa baba wa familia?
Changamoto.
Mwanaume unaweza kukuta anavaa raba ya 55,000, ya 200,000, ya shilingi ngapi, alafu hajui hata kodi yake atapata wapi. Sasa huyu mwanamke wapi?
Sasa kwa vijana ambao sasa hivi wengi utakuta, nimezielewa.
Lakini hapo kwenye hizo sifa tatu mmeelewa.
Ya kwanza umesema lazima mjue Mungu.
Mungu,
Cha pili awe na heshima ya kukuheshimu wewe na watu wengine.
cha tatu awe na pesa.
Cha tatu awe na pesa, ila hizo pesa zake sio kwa ajili ya kutumia wewe.
Usizijue.
Akitaka kukununulia zawadi, asipotaka tumia ya kwako.
Anunue. Asipotaka usimlazimishe.
Okay, na pia usijue mshahara Okay.
Kwa mkeo.
Hivi kushikiana simu inaweza kusababisha watu waweze kuachana kwa nini kwa haraka?
Sio kidogo sana. Kwa hiyo abadilishe betri hiyo.
Huko na okay. Sasa mimi natamani kujua kitu kimoja kuhusu hawa vijana wa kike na wa kiume pia. Mahusiano mengi huwa yanavunjika kwa sababu ya simu. Hivi ni sahihi kwa watu ambao kwenye mahusiano kushikiana simu? Sio kushikiana tu, pia hadi kukagua.
Yaani kitu simu haivunji mahusiano, ila yanayofanyika kupitia simu ndio yanavunja nini?
Mahusiano.
Hiyo kauli inatakiwa iwe hivyo. Kila siku waga nawaambiaga watu tunapofanya hizi interviews, yaani sio simu haivunji ndoa, ila yanayofanyika kupitia simu ndio yanavunja ndoa.
Okay. Ndio ndoa inavunjika. Ndio.
Sababu mwanamke wako wa pembeni anakutumia message kupitia isingekuwepo,
Simu. Asingeweza kukutumia na asingeweza kufunua.
lakini simngeonana naye. Kwa hiyo hivyo. Lakini Mwanamke, mimi niende kwanza, ukitaka kufa haraka, we deal na simu ya mpenzi wako.
Hebu rudia kwanza ukazie hapo.
Ukitaka kufa haraka, we deal na simu ya mpenzi wako. Na ukishaona unamwambia mpenzi wako unaomba simu yako, anakwambia ngoja kwanza. Brother, you are done.
Utakufa vibaya we.
Yani unaona mimi simu yangu hii tangu tumekaa hapa sijaizima, umeona imeita?
Ndio. Haijaita.
Sasa mimi sasa hivi mke wangu hata akija akiniambia naomba simu yako, hiyo hapo.
Ndio.
Lakini kuna mwanaume akiambiwa na mke wake naomba simu yako, jasho linamtoka.
Du.
Sababu ana vitu vingi, vipengele vingi.
Ndio.
Kwa hiyo ili upate amani ya moyo, ni vema ukaachana naye, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano, epuka kutafuta vitu ambavyo ni negative vitakukosesha amani. Mwanamke unayenitazama sasa hivi, endapo mwanaume anakuhudumia vizuri, anakuheshimu, anakupa haki ya ndoa vizuri, au kama ni mpenzi anakupa mikitu inaenda vizuri, anakusikiliza, ukimhitaji anapatikana kwa wakati. Achana na mambo ya simu yake, atakukosesha amani. Sababu kuna wanawake wengine wanachokaga amani. Yaani anaweza akaona ni kama mwezi sijamfumania. Hapana. Anatafuta tukio. Na mwanaume usisubutu kumfuatilia mwanamke.
Anakuomba simu.
Mwanamke halindwi, mwanamke hachunguzwi. Yaani mwanaume ukitaka kuja kukaa moyo wako unalipuka lipuka, fuatilie mwanamke. Unajua mwanamke ni kama bahari. Ukilinda huku huku ipo.
Maji yanatema huku.
Ukilinda huku huku huku. Kwa hiyo ili uenjoy maisha mwanaume, fuata kile ambacho umekipata kwa yule mwanamke na anakupatia. Usitafute vitu vingine. Lakini kama unataka kuishi kwa pressure mwanaume na siku zako ziwe chache, mfuatilie mwanamke, kwa sababu mwanamke tabia yake ilivyo, unapomzuia ndo anafanya. Na unapombana mwanamke ndo unamtafutia sababu ya yeye kufanya hilo tukio. Mimi mke wangu kipindi bado tupo tupo hivi, nilikuwa namruhusu kwenda klabu. Mimi sio mtu wa klabu. Ananiomba aende klabu.
Ila yeye anaenda.
Ananiomba nenda klabu na mashoga zangu na nini. Naambia hana mashoga, ana marafiki ambao ni ndugu zake wa kike.
Ndio.
Naambia poa. Anaenda, mimi nikimaliza la vidavi bwana tayari nampitia tunarudi nyumbani. Au muda mwingine atanikuta mimi nyumbani. Lakini alikuwa sijawahi kumkuta na vitu vibaya. Na ananishukuru mume wangu, asante kuniruhusu kwenda klabu.
Okay.
Nime refresh, nimerudi mpya. Na kweli mimi sikuwahi, sijawahi kukimbizana kimbizana na mke wangu kwa vitu vya kijinga kabisa. Yule dada nampongeza kwenye hilo.
Kwa hiyo unaweza kutoa shauri kwamba mwanamke achungwe kama tunavyotaka, si achungwe. Kimchunga unamtengenezea
Usimchunge mwanamke. Yaani ukimchunga mwanamke, mimi nishashuhudia mtu anamsindikiza mwanamke wake loji bila yeye kujua. Yaani wewe leo hii unajifanya unambana mkeo, anakuambia tuna vikao vikoba.
Ndio. Ndio.
Twende huko huko. Poa. Unampeleka na gari, anakuambia tunaishia hapa kwenye kichochoro hiki.
Gari haipiti.
Wewe unapaki pale, unamsubiria. Yeye anaingia zake chap, anaenda kule akapoa na mshikaji hadi kuanzia saa 8 mpaka saa 12.
Muda vikoba hao. Kumbe ipo zake.
Anamaliza anarudi pub. Anamhadisia shoga yake, yaani nimelikomoa, nimeenda kwa fulani. Jamaa ameona pale ameweza kweli. Wewe unawezaje kumlinda mwanamke? Na mwanamke ni kiumbe ambacho kina akili nyingi kuliko mwanaume.
Kivipi?
Wewe muangalie mwanamke ananyonyesha, anafagi, hapo hapo anakanga mboga, hapo hapo anahakikisha wewe umevaa viatu vyako vizuri, hapo hapo.
Ndio.
Lakini sisi wanaume sisi hatuwezi kushika vitu vingi kwa wakati mmoja.
Hauwezi. Ndio.
Ndio maana mwanamke wako anapokuja akakwambia baby mboga imeisha, hapo hapo anakwambia umeme umekatika, hapo hapo anakwambia watoto ada, hapo hapo unaambia hebu niache kwanza.
Hebu niache kwanza.
Lakini yeye mtoto analia, atambembeleza, wewe unamdai chakula atakupa na nini na nini. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kumanage vitu vingi kuliko nani? Mwanaume. Ndio maana hata unaambiwa kwenye kuishi kwa njaa, mwanaume anawahi kufa, mwanamke anakaa muda mrefu.
Ndio. Anakaa muda mrefu.
Kwa hiyo wanawake wana akili nyingi sana kuliko wanaume. Na unapoishi na mwanamke, mwanaume unayenisikiliza sasa hivi, usitumie nguvu nyingi, tumia akili nyingi.
Akili. Ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili.
Kwa akili. Na mwanamke hapigwi.
Okay?
Mwanamke hapigwi. Mwanamke anaelekezwa. Na ukiona mwanaume anafikia level ya kuanza kumpiga mwanamke, huyo mwanaume ameanza kuwa chizi.
Na tatizo la afya ya akili anarudi hapo.
Kwa sababu tayari nikilishatajwa ni kiumbe dhaifu.
Ndio.
Utapigaje kitu dhaifu? Kitu dhaifu unatakiwa ukitie nguvu. Na mwanaume Pamoja na yote, mwanamke na udhaifu wake tuliotaja, lakini ukimkamata mwanamke amechiti usimsamehe.
Naam.
Yani mwanaume usidiriki kumsamehe mwanamke aliyechepuka, kwa sababu mwanamke ukiona ameenda kuvua nguo kwa mwanaume ujue anampenda kweli. Mwanamke anaendeshwa na hisia. Hawezi kwenda kuvua nguo kwa mwanaume ambaye hana hisia naye. Kwa hiyo ukiona mwanamke ameenda kwa ametoka kwako kaja kwangu, brother, usimsamehe. Kwa sababu atarudi tena kwangu baadaye.
Kwa sababu anakupenda.
Upendo kwako ulishaisha.
Sasa hisi itakuwa ameichukua hii. Mwanamke usimfuatilie sana, ila ukija kujua amekuchiti usimsamehe. Maneno ya Director Onesmo. Natamani turudi kwenye kazi kidogo. Toka unamaliza chuo kama ulivyosema ulijisomesha mwenyewe mpaka leo tunakuja kuona Wasafi. Nimepita pita sehemu kadhaa kadhaa nakuja kugundua ulipita pale Yanga. Yaani uliswitch vipi kutoka chuo kuja Yanga kuja Wasafi mpaka leo tunakuona hapa?
Kwa kifupi ni kwamba Bumbuli ni msemaji wa pale, ni mwalimu wangu na nilishawahi kufanya naye kazi BASATA.
Msemaji wa Yanga aliyopita kipindi hicho.
Kwa hiyo Yanga kipindi kile walikuwa na tatizo la kitengo cha media department haikuwepo. Kwa hiyo mimi Yanga waliniomba kupitia Bumbuli kwenda kusupport pale.
Ndio.
Kwa hiyo nikawepo pale, nimefanya kazi pale kama mpiga picha wao, niliweka vitu ambavyo wao wenyewe hadi leo wanavimisi
Yaani mpiga picha official kabisa wa Yanga.
kabisa. Ndio nilikuwa na manage YouTube, kila kitu yani ni mimi. Kwa hiyo nifanya pale, tukaibuka mambo fulani, unajua hizi timu mbili zina uhasimu.
Simba na Yanga wanamaanisha.
Kwa hiyo mimi nilivaa jezi tu ya Simba siku moja, picha za zamani sana. Zile picha ndo zilileta mzozo, ikawa mzozo mkubwa sana. Ilifikia hatua mpaka nilikuwa natafutwa, washabiki walisema tunamuua huyu jamaa.
Mashabiki wa Yanga sasa. Kisa aliona picha ya Simba, ya jezi ya Simba alivaa muda mrefu.
Na kipindi kile Yanga ndio ilikuwa inafanya vibaya sana, na ilikuwa ndio ile Yanga ya bakuli.
Ah, ndio mwenye hela.
Kwa hiyo ilitokea tafaruku mkubwa sana. Viongozi wa Yanga walitaka niendelee kubaki, lakini pressure iliyokuwepo nje nikawaomba mimi mwenyewe niondoke. Kwa hiyo nikaondoka. Wakati nimeondoka, story yangu ilikuwa kubwa sana. Watu pia walioweza kuishupalia sana hiyo story ni Wasafi. Na bahati mbaya walinipigia simu mimi nikiwa nipo barabarani natembea zangu, kumbe nipo live radio nimesijui. Kawajibu jibu nilivyojibu na nini. Lakini ndo nikapokea simu kutoka kwa Maulidi Kitenge kwenda pale. Na media nyingi zilinitaka, timu nyingi zilinitaka, lakini Wasafi walinitaka pale kwa wakati huo. Na nilikuwa na Masanja mkandamizaji, nakumbuka siku naenda kusaini contract hiyo.
Ndio.
Yeye ndo alinipeleka. Kaenda nikafanya mazungumzo hapo hapo. Ikawa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa haraka, yani kuvuja kwa pakacha na fungua mchukuzi. Kwa hiyo nilivyoondoka Yanga, Wasafi wakaniona.
Sawa sawa.
Yeah.
Safi kabisa. Tamani kwa kumalizia umzungumzie Diva kwa maneno machache sana, kwa sababu ushafanya naye kazi, kwa tabia zake, labda kuna kitu ambacho au kipendi unatamani abadilike ili aweze kuwa Diva bora wa kila siku. Malizana naye ili tuweze kufunga interview yetu.
Diva ni mtu kwanza mimi namheshimu. Cha kwanza kati ya kitu ambacho watu wakijui, Diva ana moyo mzuri sana na Diva ana upendo sana. Yaani Diva ana upendo ule wa sana.
Ndio.
Na Diva ni ana hasira sana. Na Diva ni mtu anayependa perfection, yani usahihi.
Ndio.
Diva ana mentality za kizungu.
Ndio, uzungu mwingi.
Uzungu mwingi. Kwa hiyo ni hivyo, na mimi namheshimu kama mentor wangu mimi. Kwamba tupite hapa, pita hapa, tutatokea hivi, butuka hivi, nenda hivi. Yaani sisi tuna lugha zetu. Ndio maana mimi Diva ukifuatilia hata kwenye comment ananiita baba.
Okay.
Mimi ananiita baba kwa sababu nimekuwa sehemu kubwa sana ya kumshauri, na ushauri wangu anakuwa anaufanyia kazi na namlipa. Kwa hiyo sijawahi kuwa na situation yoyote mbaya au tabia yoyote mbaya ikanikera ya Diva. Sijawahi kuona binafsi. Mimi Diva hajawahi kunikera.
Okay.
Na ni mtu tunaishi naye vizuri na tunaelewana naye sana. Na ndio maana muda mwingine kuna vitu ambavyo yani nje ya Lavidavi sisi tunaishi kama familia. Hata kipindi napitia hizi changamoto za mtoto, Diva alisimama na mimi sana. Vibaya mno. Yaani alikuwa anatafuta wachungaji hadi Nigeria kufanya maombi na mimi. Hadi nje ya nchi. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuzungumzia Diva ni mtu ambaye namheshimu Na hakutapingika kama wengine, kama yeye ambavyo anamzungumzia Gardner na Ruge.
Ndio.
Na mimi ndivyo ninavyomzungumzia. Yaani Gardner wangu mimi ni Diva.
Ni Diva.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuappreciate hadi leo. Sio rahisi sana mtu mwenye kipindi kumleta mtu mwingine akae pale. Na yule mtu akaa na so mimi sasa hivi na mimi na mashabiki zangu wengi.
Ndio, wengi sana.
Nashukuru Mungu, wengi sana.
Ndio.
Sasa mtu mwingine angeona unataka kupanda sana. Lakini Diva anapoona mimi ninapostiwa, yani yeye ndo anaonaga raha sana.
Ni furaha kwake.
Yaani anajivunia mpaka ananilazimisha, kwa nini una podcast yako? Kwa nini hivi na hivi? Yaani ni mtu ambaye anatamani niende mbele. Kwa sababu nimemwona ni mtu ambaye akiniona mimi mbele anasema product yangu.
Ndio.
Akiniona mimi mbele anasema product yangu. Kwa hiyo yani mimi ndo naona hivyo. Lakini ni mtu ambaye ananionyesha upendo sana sana. Yani ninapozungumzia sana, ni mtu ambaye amenisaidia na ni mtu ambaye yeye pia ni familia yangu. Kwa hiyo hamna sijui kumwambia arekebishike vipi, binadamu hamna mkamilifu.
Ndio.
Yeah.
Chochote cha kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu?
Nitakuja na podcast za mahusiano soon, na pia nitakuja na vitu vingi ambavyo vipo, sababu watu wengi wananiambia bwana, kwenye Lavidavi una muda mdogo.
Ndio.
Mimi sio mtangazaji wa Lavidavi, mimi ni producer.
Sawa, ushauri wa mwisho kutoka kwa Director Onesmo, mapenzi yanaua, usipe sana kipaumbele. Ulikuwa na mimi Puta wa Town kupitia Dsj TV kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku. Hii interview huwa inaruka. Kwa hivyo baki na sisi, usiache kucomment, kulike na kushare. Jumatano ijayo tutakuwa na mtu mwingine tena, na tuendelee kutufuatilia. Bye bye.
Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.